Msanue tu, achana naye bwana. Ah.
Tatizo unajua marabara.
Shikamoni.
Marahaba, ujambo?
Yeah.
Unajua mambo mengine lawama wewe mwanangu.
Ah, asala.
Anko, twende bwana.
Ah, wewe.
Twende bwana anko.
Za saa hizi je?
Salama fresh. Kwa mwangu ndo kama nilivyokuambia yani mwanangu.
Anko, twende.
Sasa hapa napitaje? Waniombee.
Jua.
Twende.
Sasa nataka nipige roba shingo yangu kweli.
Anko, twende.
Sasa wewe unapita wapi bwana?
Basi unapita huko kwa juu.
Kwa vipi bro?
Ah, safi. Kwema jamani.
Kwema tu, mbona kama hivyo?
Ah, bwana mlivyokaa hivyo nakuwa najiuliza nipite wapi hapa.
Wewe vipi wewe muha nini wewe?
Eh?
Wewe muha nini? Mbona tunataka kujaza kishamba? Njoo tukopeshe vyombo hapa.
Eh?
Waboi vipi?
Sasa mimi napita huku bwana.
Alafu anko, naona wale watu pale ndo na nani unaanza kuogopa hivyo.
Sasa kuogopa wewe.
Wanapiga stori tu pale ndo unaogopa.
Twende bana, na ule wako useme nyumbani. Sasa nitakugonga gonga.
Haya.
Ati haya mfyayo nikusikia mikelele kelele. Kwanza nimechagua. Twende huko. Sogea, naomba nipite hapa. Sogea, naomba nipite.
Ah, mama mtu. Nywele nzuri siku hizi unapendeza tu.
Bosi hutaki kunihudumia.
Gharama zote ninazotoa hizi mama mtu anasema sitaki kukuhudumia. Ingekuwa hivyo wewe.
Kuna mpya gani?
Mpya ndo hizi mke wangu. T-shirt inaomba nifulie madoa madoa yote yatoke haya.
Sasa mume wangu mimi ya madoa anatoa na nini lakini?
Sijui kipo ndani hapo.
Na wewe tena ilikuwaje mpaka kufika huko ya madoa?
Unajua kazi zetu sisi.
Unaye. Basi mwambie Sela ete.
We Sele. Sele.
Naam.
Hebu leta jiki hapo.
Haya.
Kwa kuja kwa mbombo zote ile shida yako nikutolee shati madoa.
Nifulie mke wangu.
Wewe haya.
Mimi na wewe tena. Huyo ni vipi juu ya kabati hapo?
Ndio sioni hapa hapa.
Ah, haionekani vipi tena hapo juu ya kabati hiki? Eh?
Mimi sioni sasa.
Eti jiki ilikuwa juu ya kabati pale. Wapi?
Mimi hata kwenye kabati yenyewe leo sijafika mume wangu.
Ah, ah. Sasa jiki inapotea juu ya kabati.
Mimi hata sielewi. Basi itakuwa panya.
Ah, hapa ni atachukuaje jiki mke wangu?
Panya humu ndani.
Ah.
Wa Steve. Mbona unanukia jiki?
Usitaki kuniambia kama umeogea jiki.
Hivyo kule kichwani zima.
Unapenda kunichongea wewe, mimi mbona umeona ile kichwa?
Na umo umeficha nini mkononi?
Hivyo kuna matatizo ya ubongo?
Ishike basi, ni manani? Kwani jiki kazi yake ni?
Jiki kazi yake kutoa madoa kwenye nguo. Wewe umeona madoa? Ndo kazi ya jiki.
Hiyo alijui. Mimi nilikuwa na madoa humo mkote hivi, mbona yametoka?
Hivyo kweli una akili?
Unasema nani?
Wa kichwani una akili wewe? Hivyo ukachukua jiki. Wewe una akili?
Wewe nipige tu nikifa utaona nitakachokufanya. Yes.